Habarini ndugu waandishi, kwa majina naitwa Zahara Michuzi, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita na mmiliki wa timu ya Geita Gold FC. Haya makubaliano tuliosainiana na wenzetu wa TanTrade yatakuwa kwetu kwanza ni chachu ya kushare uzoefu pamoja na ujuzi wa kuandaa maonesho haya makubwa zaidi ya yale tulikuwa tukiandaa hapo awali. Na maonesho haya tutakayoenda kuyafanya sasa hivi yatakuwa ya tano, maonesho ya teknolojia ya dhahabu na uchimbaji ambayo yameleta hamsha sana katika swala zima la kiuchumi. Wananchi wameweza kuelimika na kutumia fursa ile ya maonesho kuuza bidhaa mbalimbali, kutoa huduma mbalimbali na hivyo kuongeza mzunguko wa fedha katika halmashauri ya mji Geita. Ninachokiamini hapa, wenzetu hawa waliokuwa na ujuzi na uzoefu mkubwa wa maandalizi ya haya maonesho, tutapata wageni wengi sana sana kutoka nchi mbalimbali pamoja na Watanzania wenyewe. Sambamba na hilo, napenda kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais, kwanza kwa kuniona kwamba naweza kumsindikiza kwenye Dubai Expo. Nashukuru akaenda mkuu wetu wa mkoa kwa niaba ya mkoa mzima, sambamba na Royal Tour yake. Sisi kwetu tumeanza kula matunda jamani. Halmashauri ya mji Geita tayari tumesha saini nusu mkataba ya wawekezaji kutoka Dubai ambao watakuja kuwekeza katika eneo la halmashauri ya mji Geita, hususan eneo hili ambalo nao TanTrade wataenda kuliendeleza kwa ajili ya maonesho. Eneo lile limegawanyika katika sehemu mbili, sehemu ya maonesho na sehemu ya uwekezaji endelevu kwa ajili ya kufanya mji wa Geita kuja kuwa na hadhi ya manispaa sasa. Hivyo naamini combination hii ya halmashauri mji Geita, TanTrade, wawekezaji kutoka Dubai, wafanyabiashara wa Tanzania na wa mji Geita, tutaleta mabadiliko makubwa sana katika uchumi.